Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuniwezesha kusimama mbele ya bunge lako tukufu kuwasilisha maelezo kuhusu mswada wa kutunga sheria ya bima ya afya kwa wote namba 8 wa mwaka 2022. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa namna ya kipekee naomba niruhusu nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake mahiri na shupavu kwa nchi yetu katika nyanza zote. Sisi katika sekta ya afya tunajivunia mageuzi makubwa anayoyafanya Rais Samia katika kuhakikisha huduma bora za afya zinapatikana kwa Watanzania wote bila vikwazo. Vilevile, Rais Samia ameendelea kufanya uwekezaji mkubwa katika kuboresha huduma za afya ikiwemo ujenzi na uboreshaji wa miundombinu ya kutolea huduma za afya, ununuzi wa vifaa tiba vya kisasa vya uchunguzi na kutibu magonjwa, kuongeza bajeti ya dawa na bidhaa nyingine za afya, sambamba na kuimarisha upatikanaji wa wataalamu wa afya katika ngazi zote. Hakika jitihada za Rais Samia zinaonekana katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Kipekee, Mheshimiwa Naibu Spika, tunampongeza Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake alizozianzisha mwaka 2018 ambazo zimewezesha nchi yetu kupunguza vifo vya watoto wa umri wa chini ya miaka 5 kwa asilimia 35 kutoka vifo 67 hadi vifo 43 kwa kila vizazi hai mwaka 2022. Aidha, vifo vitokanavyo na uzazi vimepungua kwa asilimia 80 kutoka vifo 530 kwa kila vizazi hai 100,000 mwaka 2016 hadi vifo 104 katika kila vizazi hai mwaka 2020. Hakika hii ni rekodi ya kutukuka kwa nchi yetu. Vile vile tunampongeza Makamu wa Rais Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa pamoja na Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko. Mheshimiwa Naibu Spika, tunampongeza Mheshimiwa Tulia Ackson kwa kuteuliwa kuwa rais wa 31 wa mabunge duniani na rais wa kwanza mwanamke kutoka bara la Afrika. Katika hili, Mheshimiwa Naibu Spika, hii ni fahari na heshima kubwa sana kwa nchi yetu, kwani inaonyesha ukuaji wa diplomasia na kielelezo cha imani kubwa ambayo mataifa mengi duniani wanayo juu ya nchi yetu na Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kipekee nikupongeze wewe pamoja na wenyeviti wa kamati wa Bunge, lakini kipekee nimpongeze Mheshimiwa Stanislaus Harun Nyongo na wajumbe wote wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Afya na Masuala ya Ukimwi pamoja na makamu mwenyekiti Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile kwa ushirikiano mzuri ambao walitupatia katika kupitia mswada huu mbele ya kamati. Lakini kamati hii imefanya kazi kubwa sana, Mheshimiwa Naibu Spika, ya kuchambua mswada huu kwa makini, weledi na umahiri mkubwa na kusikiliza na kupokea maoni yaliyowasilishwa na wadau mbalimbali walioitwa mbele ya kamati hiyo na kuishauri serikali kuboresha mswada huu. Mheshimiwa Naibu Spika, kabla ya kuanza kuwasilisha wa sheria ya bima ya afya kwa wote, naomba kutoa chimbuko la kuandaliwa kwa mswada huu kuwa ni kutimiza wajibu wa serikali wa kikatiba wa kuhakikisha wananchi wote wanapata huduma bora za afya bila vikwazo. Aidha, kuwasilishwa kwa mswada huu ni utekelezaji wa maelekezo ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 83E inayotaka kuimarishwa kwa mfumo wa bima ya afya nchini ili kufikia lengo la kuwa na bima ya afya kwa wananchi wote. Bima ya afya kwa wote ni sehemu ya kufikia malengo ya huduma za afya kwa wote, yaani universal health coverage. Dhana ya huduma za afya kwa wote imejengeka katika tamko la haki za binadamu la Umoja wa Mataifa la mwaka 1948, katiba ya Shirika la Afya Duniani na kuwekewa viwango vya kimataifa katika mkataba wa Shirika la Kazi Duniani namba 102 wa mwaka 1952 pamoja na pendekezo namba 202 kuhusu hifadhi ya jamii la mwaka 2012. Pia azimio la Alma Ata la mwaka 1978, Alma Ata Declaration of 1978, ambalo limeeleza wazi kwamba upatikanaji wa huduma za afya ya msingi na zenye ubora ni haki ya kila mtu. Dhana ya huduma za afya kwa wote, Mheshimiwa Naibu Spika, imejengeka katika nguzo kuu tatu.
Ambazo ni uwezo wa kuwafikishia wananchi huduma za afya, pili, upatikanaji wa huduma bora za afya na mfumo madhubuti, tatu, mfumo madhubuti wa ugharamiaji wa huduma za afya bila kikwazo cha fedha.
Waheshimiwa, naomba tuwe na utulivu.
Mheshimiwa Naibu Spika, toka uhuru serikali za awamu zote zimewekeza katika sekta ya afya kwa kiasi kikubwa ili kuwezesha wananchi wengi kuzifikia huduma za afya, ambapo sasa huduma zinapatikana kuanzia ngazi ya zahanati, vituo vya afya, hospitali za halmashauri, hospitali za rufaa za mikoa, hospitali za rufaa za kanda, hospitali maalumu na hospitali ya taifa. Kutokana na uwekezaji huo, upatikanaji wa huduma za afya nchini umeendelea kuimarika katika ngazi zote za msingi, kati na huduma za kibingwa. Mheshimiwa Naibu Spika, mfumo wa ugharamiaji huduma za afya ulianza na sera ya serikali ya huduma bila malipo mwaka 1960 hadi mwaka 1990, ambapo utaratibu wa wananchi kuchangia huduma za afya ulianza kutumika. Utaratibu huu ulikuwa na changamoto mbalimbali, ikiwa ni pamoja na wananchi wengi kukosa huduma za afya kutokana na kukosa fedha za kugharamia matibabu papo kwa papo. Aidha, utaratibu huu unawaingiza wananchi wengi hususan wasio na uwezo katika umaskini kutokana na gharama kubwa za matibabu. Kutokana na changamoto hizo, kuanzia miaka 2000 serikali ilianzisha utaratibu wa bima ya afya kwa mifuko ya bima ya afya ya umma na kampuni binafsi za bima ya afya. Hata hivyo, bado wananchi wengi takriban asilimia 85 wapo nje ya utaratibu huu wa bima ya afya kutokana na uhiari wa kujiunga na bima za afya. Takwimu zinaonyesha kuwa hadi Septemba 2023 ni asilimia 15.3 tu ya Watanzania wote ndio wapo katika mfumo wa bima ya afya. NHIF asilimia 8, CHF asilimia 6, NSSF SHIBU asilimia 0.3 na bima binafsi asilimia 1. Hivyo muswada ninaowasilisha mbele yako Mheshimiwa Naibu Spika unalenga kuimarisha mfumo wa ugharimiaji huduma za afya kupitia bima ya afya kwa wote ili kufikia lengo la huduma bora za afya. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo haya ya awali, sasa naomba kuwasilisha mbele ya bunge lako tukufu muswada wa sheria ya bima ya afya kwa wote wa mwaka 2022. Kwanza, lengo la kutungwa kwa sheria inayopendekezwa ni kuhakikisha upatikanaji wa huduma bora za afya kwa wote kupitia mfumo wa bima ya afya na kuweka mfumo wa ushiriki katika skimu za bima za afya kwa raia na wakazi wake. Utaratibu unaopendekezwa utawezesha mwananchi kupata huduma za afya bila ya kikwazo cha fedha pindi anapozihitaji huduma hizo, kwa kuwa ugonjwa hauji bila kusema na umwa kesho au nitaumwa kesho kutwa. Lakini tunaamini utaratibu wa bima ya afya utawezesha wananchi kushiriki kikamilifu katika shughuli za maendeleo na hivyo kuwaepusha kuingia katika janga la umaskini, maradhi zaidi, ulemavu wa kudumu pamoja na vifo. Mswada huu Mheshimiwa Naibu Spika umegawanyika katika sehemu 9. Sehemu ya kwanza inahusu masharti ya utangulizi ambapo kuna kifungu cha kwanza, kifungu cha pili, cha tatu na cha nne. Katika utangulizi, kifungu hiki kimempa waziri mamlaka ya kubainisha tarehe za kuanza kutumika kwa vifungu mbalimbali vya sheria hii. Kifungu cha pili kinaainisha mipaka ya matumizi ya sheria hii. Kifungu cha tatu kinaweka masharti kuhusu tafsiri ya misamiati. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inapendekeza kifungu cha tatu kifanyiwe marekebisho kwa kuondoa na kuongeza misamiati kama tulivyobainisha katika aya C ya jedwali la marekebisho. Kifungu cha nne, Mheshimiwa Naibu Spika, kimeainisha malengo ya sheria hii ambayo ni kuhakikisha upatikanaji wa huduma bora za afya kwa wote. Lengo la kifungu hiki ni kuweka misingi ya kuzingatiwa wakati wa usimamizi na utekelezaji wa sheria hii. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu ya pili inaweka masharti kuhusu mfumo wa bima ya afya kwa wote. Kifungu cha tano kinaweka wajibu wa ushiriki wa kila mtu katika mfumo wa bima ya afya.
Aidha, serikali inapendekeza kufanya marekebisho katika kifungu hiki kwa lengo la kuhakikisha kila mtu anajiunga na bima ya afya kama inavyoainishwa katika aya D ya jedwali la marekebisho. Kifungu cha sita, Mheshimiwa Naibu Spika, kinapendekeza kuanzisha mfumo wa bima ya afya kwa wote ambapo makundi mbalimbali yatajumuishwa na kushiriki katika skimu za bima ya afya. Makundi hayo ni pamoja na waajiri, watumishi wa umma, wafanyakazi walioajiriwa katika sekta rasmi binafsi, waliojiajiri wenyewe katika sekta isiyo rasmi na wananchi wasio na uwezo. Washiriki wengine katika mfumo wa bima ya afya nchini ni skimu za bima ya afya, vituo vya kutolea huduma za afya na Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania, yaani Tanzania Insurance Regulatory Agency. Kifungu cha saba kinaainisha majukumu ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania katika kudhibiti na kusimamia mfumo wa bima ya afya. Mheshimiwa Naibu Spika, kifungu hiki tunapendekeza tusianzishe mamlaka nyingine ya kusimamia bima ya afya, bali tutumie Mamlaka ya Usimamizi wa Bima ya Afya ndiyo iwe mamlaka ya kusimamia pia bima ya afya. Mamlaka hii tumeonyesha mambo ambayo itakuwa ina wajibu wa kufanya na kifungu cha lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, tumependekeza kufanya marekebisho katika kifungu hiki katika aya E ya jedwali la marekebisho tumeonyesha maeneo ambayo tunapendekeza kufanyia marekebisho. Sehemu ya tatu, Mheshimiwa Naibu Spika, inaweka masharti kuhusiana na skimu za bima ya afya. Kifungu cha nane kinatambua uwepo wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya kama skimu ya bima ya afya ya umma. Kifungu hiki kimempa mamlaka waziri kuboresha skimu ya bima ya afya ya umma. Lengo la kifungu hiki ni kuendelea kuboresha huduma za bima ya afya katika skimu ya bima ya afya ya umma kwa kuzingatia matokeo ya tafiti na tathmini mbalimbali. Kifungu cha tisa kinaweka utaratibu wa kampuni binafsi kusajiliwa kama skimu za bima ya afya binafsi baada ya kutimiza vigezo na masharti. Madhumuni ya kifungu hiki, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kuwawezesha wananchi kuwa na uhuru wa kuchagua aina ya skimu ambazo watapenda ziwahudumie na kupanua wigo wa uwepo wa skimu za bima ya afya. Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia kifungu hiki wananchi watachagua kujiunga na bima ya afya ya umma au bima ya afya binafsi. Mheshimiwa Naibu Spika, kifungu cha 10 serikali inapendekeza kufutwa kwa kifungu cha 10 kama inavyoonekana katika aya F ya jedwali la marekebisho. Kifungu cha 11 kinaweka katazo la uendeshaji wa skimu za bima ya afya bila kusajiliwa. Kifungu cha 12 kinaipa mamlaka ya usimamizi wa bima jukumu la kutunza rejista ya skimu za bima ya afya zilizosajiliwa chini ya sheria. Kifungu cha 13 kinaweka utaratibu ambao mamlaka ya usimamizi wa bima itaufuata ikiwa inataka kufuta usajili wa skimu ya bima ya afya na hatua zitakazochukuliwa iwapo skimu ya bima ya afya itataka kujiondoa katika utoaji wa huduma za bima ya afya. Aidha, serikali katika aya G ya jedwali la marekebisho inapenda kufanya marekebisho katika kifungu hiki kwa kuongeza utaratibu wa kuzingatiwa kabla ya skimu ya bima kufutiwa usajili kwa lengo la kulinda maslahi ya mwanachama na watoa huduma. Sehemu ya nne, Mheshimiwa Naibu Spika, inaweka masharti kuhusu vitita vya mafao. Kifungu hiki, Mheshimiwa Naibu Spika, cha 14 kinaweka ulazima kwa skimu za bima ya afya kutoa kitita cha mafao ya huduma muhimu, yaani standard benefit package, kwa wanufaika. Maana yake kampuni za bima za afya za umma na binafsi zinazotaka kutoa mafao ya bima ya afya watapaswa kuzingatia kitita cha mafao ya huduma muhimu. Lakini pia serikali inapendekeza kufanya marekebisho katika kifungu hiki kama ilivyobainishwa katika aya ya kwanza ya jedwali la marekebisho. Mheshimiwa Naibu Spika, lengo la kifungu hiki ni kuhakikisha kila mwanachama anapata huduma za kitita cha mafao ya huduma muhimu kwa usawa na kutoa fursa ya upatikanaji wa huduma za ziada pale ambapo mwanachama atahitaji. Mheshimiwa Naibu Spika, tumependekeza kufuta kifungu cha 15 kama tulivyoonyesha katika aya J ya jedwali la marekebisho na kukiandika upya Kwa kuainisha huduma za afya zilizojumuishwa katika kitita cha mafao ya huduma muhimu. Mheshimiwa, lakini hata hivyo waziri anayo mamlaka ya kufanya marekebisho ya kitita hicho kwa kuzingatia matokeo ya tathmini na uendelevu wa skimu za bima ya afya. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kufikia lengo la bima ya afya kwa wote na kwa kutambua uzoefu na uwekezaji uliofanywa na Mfuko wa Afya ya Jamii CHF, serikali inapenda kufanya marekebisho kama inavyobainishwa katika aya K ya jedwali la marekebisho kwa kuanzisha kitita cha bima ya afya cha jamii, Community Health Insurance Package CHIP, ikiwa ni mpango mbadala wa Mfuko wa Afya ya Jamii CHF. Lengo la kufanya mabadiliko haya, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kuhakikisha wananchi wote wanajumuishwa katika utaratibu wa bima ya afya ili kupata huduma bora za afya pasipo vikwazo wanavyokutana navyo sasa kupitia utaratibu wa CHF. Vikwazo hivyo ni pamoja: kwanza, wananchi chini ya CHF kutopata huduma za afya wanapokuwa nje ya maeneo yao waliojiandikisha, yaani katika halmashauri zao na mikoa yao. Sasa hivi bima ya CHIF endapo itapitishwa na bunge lako tukufu, mwananchi mwenye CHF ataweza kupata huduma za afya popote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haitaishia katika halmashauri yake, haitaishia katika mkoa wake. Atapata huduma zote muhimu katika vituo vyote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, CHF inatoa wigo mdogo wa kuchangiana kati ya mikoa na halmashauri zenye uchumi mkubwa na mdogo, wananchi wenye kipato kikubwa na kidogo, na wagonjwa na wasio wagonjwa kutokana na kusimamiwa katika ngazi za halmashauri. Lakini pia bima ya CHF inatoa ufinyu wa huduma katika kitita cha mafao na kukosekana kwa huduma muhimu, kwa mfano huduma za afya ya kinywa na meno, kutojumuishwa kwa baadhi ya dawa na hivyo kumlazimu mwananchi kulipia. Nne, muundo wa CHF haukidhi misingi na kanuni za uendeshaji wa bima ya afya, mathalani kutotenganisha kwa majukumu kati ya mnunuzi na mtoa huduma za afya. Mheshimiwa Naibu Spika, kifungu cha 16 kinaweka utaratibu wa utoaji wa kitita cha mafao ya ziada kama itakavyoainishwa na mamlaka ya usimamizi wa bima. Lakini pia tumeomba tufanye marekebisho katika kifungu cha 17 kama tulivyoonyesha katika aya M na aya N ya jukwaa la marekebisho. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu ya 5 ya mswada huu inaweka masharti kuhusu wanachama na uchangiaji katika skimu za bima ya afya. Skimu ya 18 inaainisha watu wanaopaswa kujiunga na skimu za bima ya afya na kuweka wajibu wa kila mtu kujiunga. Lakini katika kifungu cha 20 tumebainisha utaratibu wa usajili wa wanachama ambapo waajiri katika sekta za umma na binafsi watatakiwa kuwasajili waajiriwa wao ndani ya siku 30 toka kuanza kwa mkataba wa ajira. Lakini kila mtu katika sekta rasmi na isiyo rasmi atatakiwa kujiunga na skimu ya bima ya afya. Mheshimiwa Naibu Spika, kifungu cha 21 kinaweka viwango vya uchangiaji kwa wanachama kutoka sekta ya umma, sekta rasmi binafsi na isiyo rasmi. Tunapendekeza kufanya marekebisho katika kifungu hiki kwa kubainisha kwamba mchango wa 6% wa mshahara utakuwa ni kwa ajili ya mwajiri wa sekta ya umma na mwajiri wa sekta binafsi atakayeamua kusajili wanachama wake katika mfumo wa umma, katika bima ya afya wa umma. Lakini sekta binafsi hawalazimishwi kusajili waajiriwa wao katika mfuko wa umma. Kwa hiyo wanaweza wakasajili katika mifumo binafsi na watazingatia sheria zinazoshughulikia au zinazosimamia vitita vya sekta binafsi. Mheshimiwa Naibu Spika, hapa tumeweza kupokea ushauri wa sekta binafsi tusiwalazimishe kuchangia 6% ya mishahara yao na ya watumishi wao kuchangia bima ya afya. Kwa hiyo watachagua wenyewe mtaratibu utakaowapendeza. Sharti ni kuwa na bima ya afya. Mheshimiwa Naibu Spika, pia kifungu cha 22 Kinaweka utaratibu wa kutambua na kusajili kundi la watu wasio na uwezo kwa lengo la kuhakikisha wanapata huduma za afya bila kikwazo cha fedha kwa utaratibu utakaowekwa na serikali. Serikali inapendekeza kufanya marekebisho ya kifungu hiki kama inavyobainishwa katika aya P ya jedwali la marekebisho. Ili kuhakikisha upatikanaji wa huduma za afya kwa watu wasio na uwezo, serikali inapendekeza kuanzisha mfuko wenye lengo la kugharamia bima ya afya kwa watu wasio na uwezo. Aidha, mfuko utaweza kutumika kugharamia huduma za matibabu kwa magonjwa sugu na magonjwa ya muda mrefu kama vile saratani na magonjwa ya figo na huduma za dharura zitokanazo na ajali kama inavyobainishwa katika aya Q. Mheshimiwa Naibu Spika, tumepokea malalamiko mengi kuhusu watu wenye changamoto za magonjwa ya figo, magonjwa ya saratani na hivyo kushindwa kupata huduma za matibabu kwa sababu ya kukosa fedha. Serikali ya Rais Samia ni sikivu, imewasikiliza Watanzania. Kwa hiyo sambamba na kugharamia wasio na uwezo, lakini pia tutagharamia sehemu ya matibabu kwa magonjwa sugu na magonjwa ya muda mrefu kama saratani na magonjwa ya figo. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa pale ambapo palitukwamisha mwanzoni, vyanzo vya mfuko huu kipekee, kabla sijashukuru niseme vyanzo vya mfuko huu kutokana na maamuzi ya Waziri wa Fedha ni kama ifuatavyo. Sehemu ya mapato yatokanayo na ushuru wa bidhaa kwenye vinywaji vyenye carbon, carbonated drinks, vinywaji vikali, liquor, bidhaa za vipodozi, cosmetic products, kodi ya michezo ya kubahatisha, ada ya bima za vyombo vya moto na mapato yatokanayo na ushuru wa miamala ya electronic transaction levy, kwa kadri itakavyopendekezwa na waziri mwenye dhamana na masuala ya fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, vyanzo hivi sio vipya, lakini waziri wa fedha amekuwa msikivu kwa kuamua kutoa sehemu ya mapato yanayotokana na vyanzo hivi kugharamia bima ya afya kwa watu wasio na uwezo. Lakini pia fedha zitakazotengwa na Bunge, mapato yatokanayo na uwekezaji wa mfuko na zawadi na misaada kutoka kwa wadau mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, na hapa kwa misaada tayari kwa mfano tunao wadau wetu wanaolipia bima za afya kwa wanawake wajawazito katika mikoa ya Mtwara, Tanga na Mbeya. Kwa tunaamini wadau wa maendeleo watatuunga mkono kulipia bima za afya kwa watu wasio na uwezo. Kipekee nitumie fursa hii, Mheshimiwa Naibu Spika, kumshukuru na kumpongeza kwa dhati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi wake wa kuhakikisha kuwa watu wasio na uwezo wanapata huduma bora za afya bila ya kikwazo cha fedha. Hakika historia ya Tanzania, historia ya dunia itamkumbuka rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunakwenda kufuta utaratibu wa misamaha ambayo kwa uhalisia wananchi hawapati misamaha. Ipo kwenye karatasi, lakini akienda hospitali hakuna dawa, hakuna vipimo. Kwa mara ya kwanza Rais Samia anaweka historia na msingi wa kuhakikisha Watanzania wasio na uwezo takribani milioni 15.8 sawa na kaya milioni 3.6 watapewa bima ya afya bila malipo ili kuweza kumudu gharama za matibabu. Mheshimiwa Naibu Spika, kipekee tunaishukuru pia kamati ya kudumu ya Bunge wa kuwa na mfuko wa kugharamia bima ya afya kwa wasio na uwezo. Mheshimiwa Naibu Spika, na tunalishukuru Bunge kwa kweli, na nyie mliweka msukumo mkubwa wa kuhakikisha tunakuwa na vyanzo mahususi na sio maneno ya kwenye makaratasi ya kuhakikisha tunalipia bima za afya kwa watu wasio na uwezo. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi kama serikali tutalisimamia kikamilifu suala hili Kuhakikisha kwanza tunawatambua watu wasio na uwezo na pa kuanzia tunapo. Kwa mujibu wa takwimu za utafiti wa mapato na matumizi ya kaya binafsi, Household Budget Survey HBS wa mwaka 2017-18 zinaonyesha kuwa asilimia 26.4 ya watu wote Tanzania ni wananchi wasio na uwezo, na ndio wale milioni 15.8. Lakini kuna wasio na uwezo zaidi ambao wanaishi katika absolute, tunasema umaskini uliokithiri ni milioni 4. Kwa hiyo hawa pia tutawapa kipaumbele. Mheshimiwa Naibu Spika, kifungu cha 23 kinaweka sharti kwa skimu za bima ya afya kuweka na kutunza amana, lakini pia tumependekeza kufanya marekebisho kwenye aya kama inavyoonekana kwenye aya R ya jedwali la marekebisho. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu ya 6 inaweka masharti kuhusu udhibiti ubora wa huduma. Kifungu cha 26 kina lengo la kuhakikisha skimu za bima ya afya zinazingatia ubora katika utoaji huduma. Kifungu cha 27 kinaipa wizara jukumu la kuhakikisha ubora wa huduma. Sehemu ya 7 ya mswada huu, Mheshimiwa Naibu Spika, inaweka masharti mengineyo kwa namna moja au nyingine. Kifungu cha 28 kinaitaka kila skimu ya bima ya afya ya umma na binafsi kufanya tathmini ya uhai na uendelevu wake kila baada ya miaka 3 au wakati wowote itakavyoelekezwa na mamlaka ya usimamizi wa bima. Kifungu cha 29 kinaruhusu skimu za bima ya afya za umma na binafsi kufanya uwekezaji kwa lengo la kukuza mtaji. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuhakikisha kuwa haki za wanufaika na watoa huduma katika mfumo wa bima ya afya zinalindwa, kifungu cha 31 kinaweka utaratibu wa namna ambavyo mamlaka ya usimamizi wa bima itakavyoshughulikia malalamiko. Mheshimiwa Naibu Spika, jingine kubwa, serikali ni sikivu. Tumepokea maoni na ushauri wa wadau mbalimbali pamoja na kamati ya kudumu ya Bunge ya Afya na Masuala ya Ukimwi kuhusu kufungamanisha bima ya afya na huduma muhimu mbalimbali za kijamii. Serikali yenu sikivu imesikia na imekubali maoni na ushauri wa wabunge. Serikali kupitia aya W ya jedwali la marekebisho tunapendekeza kukifuta kifungu cha 32 kilichokuwa kinafungamanisha huduma mbalimbali za kijamii na bima ya afya. Huduma zilizokuwa zimefungamanishwa ni pamoja na leseni ya udereva, bima za vyombo vya moto, viza za kuingilia nchini, utambulisho wa mlipa kodi, usajili wa laini za simu, hati za kusafiria, uandikishaji wa wanafunzi kidato cha 5 na kidato cha 6 na utoaji wa kitambulisho cha taifa. Mheshimiwa Spika, tumesikia maoni na ushauri wa wabunge na Watanzania. Sisi kama serikali tutajikita katika kutoa elimu na hamasa kwa wananchi kuhusu dhana na umuhimu wa bima ya afya ili kuhakikisha wananchi wengi wanajiunga na bima ya afya. Lengo ni kuwaepusha wananchi kuingia katika umaskini, maradhi zaidi au ulemavu wa kudumu. Tunayo mifano iliyo hai ya wananchi ambao walilazimika, Mheshimiwa Naibu Spika, kuuza mali zao ikiwemo mashamba yao, mifugo yao, vyombo vya usafiri, vifaa vya ndani, magodoro, vitanda na kuweka rehani mali zao ili kugharamia matibabu yao au ya wapendwa wao. Hivyo, sambamba na kuwa tumeridhia kutofungamanisha bima ya afya na huduma mbalimbali za kijamii, bado tunaona ni muhimu kila mtu kuwa na bima ya afya, lakini tutawekeza zaidi katika elimu na hamasa kwa jamii. Kifungu cha 33, Mheshimiwa Naibu Spika, kinampa mamlaka waziri ya kutunga kanuni kwa masuala mbalimbali kwa lengo la kutekeleza sheria inayopendekezwa. Mheshimiwa Naibu Spika, hata hivyo tumeondoa kutofungamanisha, lakini sheria lazima iwe na sanctions. Sasa ili tusifungamanishe, lakini pia ionekane bima ya afya ni lazima, tunapendekeza katika jedwali la marekebisho Kufanya marekebisho kwa kuweka kaadhabu kadogo ka 10% ya mchango wa kila mwaka kwa mtu yoyote ambaye hatajiunga na bima ya afya kwa kipindi cha miaka 3 tangu sheria ianze kufanya kazi. Hata hivyo, waziri mwenye mamlaka ya afya amepewa mamlaka ya kutoa msamaha wa ulipaji wa adhabu ya 10% kwa kuzingatia maslahi ya umma au sababu nyingine yoyote. Kama nilivyosema, tutawekeza zaidi kwenye elimu na hamasa kwa jamii, lakini pia tutajitahidi kuboresha huduma za afya ili wananchi wengi waweze kuvutiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kifungu cha 35 kinaweka utaratibu wa kushughulikia madai ya skimu za bima ya afya ambapo mahakama ndio ina uwezo wa kuamuru ulipaji wa fidia. Lakini pia tumepokea maoni na ushauri kuhakikisha pia tunatoa adhabu, utaratibu wa uwajibishaji wa chombo hodhi pamoja na watendaji kwa makosa atakayofanywa chini ya sheria hii. Sehemu ya 8, Mheshimiwa Naibu Spika, tunaainisha masharti kuhusu sheria ya mfuko wa afya ya jamii CHF ambayo kama nilivyosema tunaianzisha upya chini ya sheria hii. Tumebainisha katika aya BB ya jedwali la marekebisho, na sababu za kubadilisha au kuboresha CHF tayari nimezitaja. Mheshimiwa Naibu Spika, sheria hii inapendekeza kuwepo kwa masharti kuhusiana na kipindi cha mpito kisichozidi miaka 12 tangu kuanza kutumika kwa sheria hii. Sehemu ya 9 inabainisha sheria mbalimbali zitakazofanyiwa marekebisho baada ya mswada huu kupita. Tumezitaja kwa mfano ni sheria ya mfuko wa taifa wa afya, wa bima ya afya, sheria ya hifadhi ya jamii, sheria ya mtoto, sheria ya ajira na mahusiano kazini, sheria ya udhibiti wa hospitali binafsi na sheria ya mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii. Mheshimiwa Naibu Spika, kulitokea pia maoni na ushauri kuhusu mapendekezo ya mswada huu kufuta fao la matibabu lililokuwa linatolewa na NCCF kupitia SHIF. Baada ya kufanya uchambuzi, serikali inapendekeza kufanya marekebisho ya kutofuta fao hili kwa sababu tumeona fao hili la NCCF linaweza kuendelea kama fao la afya na sio fao la bima ya afya. Kwa hiyo linaendelea kutumika kama ilivyo. Mheshimiwa Naibu Spika, haya ndiyo mambo makubwa ambayo nimeyaeleza katika mswada. Naomba mswada ambao nimeuwasilishwa usomwe sambamba na jedwali la marekebisho lililotolewa na serikali ili kuzingatia maoni na ushauri wa serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, kabla sijamaliza, vipi kama serikali tumejipanga ili kuhakikisha kwamba sheria hii inatumika? Kwanza, kama nilivyosema, tutaendelea kutoa elimu kwa umma kuhusu dhana na umuhimu wa bima ya afya. Tumeandaa mkakati wa utoaji wa elimu utakaokuwa na jumbe mahususi. Tutashirikisha wadau mbalimbali, viongozi wa kisiasa, viongozi wa dini pamoja na viongozi katika ngazi zote. Elimu itatolewa kabla na wakati wa utekelezaji wa sheria. Kuhusu upatikanaji wa huduma za afya, Mheshimiwa Naibu Spika, tunaamini kabisa huduma bora za afya ndizo zitakazovutia wananchi wengi kujiunga na skimu mbalimbali za bima ya afya. Kwa kutambua hilo, serikali itaendelea kuhakikisha tunaboresha huduma za afya katika ngazi zote, na kwa mfano ikiwemo ujenzi wa vituo vya kutoa huduma za afya. Kwa mfano, katika kipindi cha miaka 3 tumeongeza vituo vya kutoa huduma za afya kutoka 8449 mwaka 2019 hadi kufikia vituo 11630 mwezi Septemba 2023, sawa na ongezeko la vituo 3181. Kazi ya kujenga vituo vya afya ni kazi endelevu, itaendelea. Tunatambua bado kuna vijiji havina zahanati, tunatambua bado kuna baadhi ya kata hazina vituo vya afya. Kwa hiyo kazi hii itaendelea ya kuboresha. Tutaendelea kuboresha upatikanaji wa dawa. Kwa mfano, dawa muhimu upatikanaji wake umeimarika kutoka asilimia 62 mwezi Agasti 2022 hadi asilimia 73 Agasti 2023. Lakini pia tunamshukuru kwa dhati Dr. Samia Suluhu Hassan Kwa kutuwezesha kufanya uwekezaji mkubwa katika vifaa tiba vya kisasa vya uchunguzi wa magonjwa ikiwemo X-ray 199, CT scan 30 ambazo tumezisambaza katika mikoa yote ya Tanzania bara na zimeanza kufanya kazi kasoro mikoa miwili, Songwe na mkoa wa Mara. Lakini pia tumeweza kuweka MRI mashine katika hospitali za rufaa za kanda, vifaa tiba vingine ikiwemo ultrasound katika ngazi ya hospitali za halmashauri na vituo vya afya. Lakini tumeendelea kuajiri au kuongeza rasilimali watu katika sekta ya afya. Tumeonyesha watumishi ambao tumewaajiri. Kwa mfano, mwaka wa fedha 21/22 tumeajiri watumishi zaidi ya 10,000, 22/23 watumishi 8,800. Tutaendelea kusomesha watumishi hususan katika fani za ubingwa na ubingwa bobezi. Mheshimiwa Naibu Spika, tutaendeleza jitihada za kuhakikisha watumishi wa afya wanatoa huduma za afya kwa kuzingatia weledi, professionalism na maadili, ethics ya utoaji huduma za afya. Tutaendelea kuhakikisha tunaimarisha matumizi ya TEHAMA ili kuwezesha sheria hii itekelezwe kikamilifu. Mheshimiwa Naibu Spika, kabla ya kuhitimisha maelezo yangu kuhusu muswada huu, naomba kutoa kwa ufupi manufaa ya kutungwa kwa sheria hii ambayo kwanza, sheria hii endapo itapitishwa na Bunge, waheshimiwa wabunge, tutawahakikishia kundi kubwa la Watanzania kuwa na uhakika wa kupata huduma za matibabu bila ya kikwazo cha fedha. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, waheshimiwa wabunge, tunaomba mtafakari. Tukipitisha mswada huu, tunaweka msingi wa matibabu bora kwa Watanzania milioni 15.8 wasio na uwezo. Tunaweka msingi na kuandika historia ya matibabu ya uhakika kwa Watanzania wenzetu milioni 15.8. Lakini pia sheria hii ikipita itaweza kuimarisha uhai, uhimilivu na ustahimilivu wa skimu za bima ya afya. Kwa kuwa Mheshimiwa Naibu Spika, sasa hivi bima ya afya sio lazima. Matokeo yake wanaojiunga wengi kwa hiari ni wagonjwa. Natoa mfano watoto afya kadi. Asilimia 99 ya watoto waliokuwa wameandikishwa katika utaratibu watoto afya kadi, watoto 200,000, asilimia 99 wanasajiliwa wakiwa tayari ni wagonjwa. Hii siyo bima ya afya. Maana ya bima ya afya ni kuchangiana wagonjwa na wasio wagonjwa. Mko watu 100, katika watu 100 wataumwa watu 20, 80 watalipia wenzao. Lakini utaratibu wa bima ya afya ya asilimia zaidi ya 90 ni wagonjwa. Hiyo siyo bima ya afya. Labda tufikirie kuwa na mfuko wa kutibu watoto wagonjwa, lakini siyo bima ya afya. Kwa hiyo tunaamini mswada huu unakwenda pia kutibu, kwa sababu sasa itakuwa kila mtu atahimizwa, watoto wote wale wataandikishwa, wataweza kuchangiana na kulipiana. Lakini tutaimarisha usimamizi na udhibiti wa utoaji huduma za afya, kwa sababu tumeamua sasa hivi kuna malalamiko naletewa. NHIF anamkata mtoa huduma hospitali, anasema hapa umeiba, hapa umetoa umenikata hela. Waziri wa Afya na maslahi na NHIF. Tumeona tusianzishe utaratibu mpya, tuitumie TIRA, mamlaka ya taifa ya usimamizi wa bima, kuwa ndiyo mdhibiti wa skimu zote za bima ya afya za serikali na binafsi. Kwa hiyo kama ni kupelekwa kwenye baraza la maamuzi, na sisi twende tukajieleze TIRA badala ya kuwa na maslahi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, athari tusipopitisha mswada huu, wananchi watajiunga kwa hiari tayari wakiwa ni wagonjwa, na hivyo kuondoa dhana ya kuchangiana gharama za matibabu. Lakini tutadhoofisha uhai na uendelevu wa skimu za bima ya afya, kundi kubwa la wananchi kuwa nje ya mfumo wa bima ya afya ambao ni asilimia 85, lakini wananchi wasio na uwezo kushindwa kupata huduma bora za matibabu, Wananchi kushindwa kumudu gharama za matibabu kutokana na ongezeko la magonjwa yasiyo ya kuambukiza, non-communicable diseases, kukosekana kwa udhibiti madhubuti wa utoaji wa huduma katika soko la bima. Mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, lakini sio kwa umuhimu, naomba nisisitize kuwa bima ya afya ndiyo mfumo bora, rahisi na endelevu ambao umethibitika katika nchi mbalimbali duniani kuwawezesha wananchi wengi hususan wa kipato cha chini kupata huduma bora za afya pindi wanapozihitaji. Wengi tunafahamu kuwa pale familia inapokuwa na mgonjwa basi huuza mali zao ili kupata fedha za kulipia gharama za matibabu. Lakini hata hii changamoto, mara waziri, tumezuiwa maiti Muhimbili, milioni 4, milioni 5 hatuna. Sheria hii inakwenda kutatua changamoto ya kuzuiwa maiti katika hospitali zetu. Nitumie fursa hii kutoa wito kwa wananchi wote kujiunga na bima ya afya ili kuwa na uhakika wa matibabu kabla ya kuugua. Shukrani. Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Mollel Godwin Mollel, Naibu Waziri wa Afya, kwa ushirikiano mkubwa anaonipa katika utekelezaji wa majukumu yangu. Nawashukuru watumishi wote wa Wizara ya Afya wakiongozwa na Katibu Mkuu Dr. John Jingu ambao wamekuwa wakifanya shughuli hii. Kipekee napenda kumshukuru Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, kwa uratibu na ushirikiano wake katika maandalizi ya mswada huu. Kipekee nitambue mchango mkubwa wa Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, Waziri wa Fedha, kwa ushirikiano wake mkubwa katika kipindi chote cha maandalizi ya mswada huu, hususan katika kuwezesha upatikanaji wa vyanzo mahususi vya fedha kwa ajili ya kugharamia bima ya afya kwa watu wasio na uwezo. Kwa namna ya kipekee namshukuru Mheshimiwa Jaji Dr. Eliezer Mbuki Feleshi, Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Ndugu Honorius Njole, Mwandishi Mkuu wa Sheria na watumishi wote wa Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa ushirikiano walioutoa wakati wa maandalizi ya mswada huu. Vile vile ninawashukuru wataalamu kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI na wadau wote wa sekta ya afya waliotoa maoni na mapendekezo yaliyowezesha maandalizi ya mswada huu. Mwisho na si kwa umuhimu, nitambue taasisi zifuatazo: TASAF, AFTA, TEA, kampuni binafsi za bima ya afya, TIRA, NHIF, NBS na NSSF. Kipekee Mheshimiwa Naibu Spika, kukamilika na hadi kufika hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekuwa ni nguvu na msukumo mkubwa wetu ndani ya serikali katika kutuongoza na kutusimamia. Lakini utashi wa kisiasa wa Dr. Samia Suluhu Hassan umetuwezesha leo kufikia hatua hii, tunamshukuru sana. Mheshimiwa Naibu Spika, ni sitaitendea haki endapo sitaishukuru Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Afya na Masuala ya Ukimwi chini ya Mheshimiwa Stanislaus Harun Nyongo, mbunge wa Maswa, na Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile kwa kazi kubwa na nzuri ambao wameifanya. Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru wewe binafsi na Mheshimiwa Naibu Spika kwa kutupa fursa hii ya kuwasilisha mswada huu. Hakika Bunge la 13 linakwenda kuandika historia katika maisha ya Watanzania kuwa na uhakika wa kupata huduma bora za afya. Mheshimiwa Naibu Spika, tunawashukuru sana. Hivyo nichukue fursa hii sasa, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa kuliomba bunge lako tukufu liujadili muswada huu wa sheria ya bima ya afya kwa wote namba 8 wa mwaka 2022 pamoja na marekebisho ambayo tunayapendekeza na hatimaye kuupitisha katika hatua ya kusomwa kwa mara ya tatu na hatimaye sheria inayopendekezwa kuwa sehemu ya sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imeungwa mkono.